Hii ndio Zanzibar ilivyokuwa jamani. Zanzibar hivi ndio ilivyo. Hii ndio Zanzibar jamani. Askari wote wamekimbia kama tunavyoona.
Naitwa Abdalla Ali Abdalla, mgombea uwakilishi jimbo la Jang'ombe kwa nafasi ya uwakilishi jimbo la Jang'ombe, chama cha ACT Wazalendo. Jana siku ya tarehe 24 asubuhi nilikwenda Nungu kwenye mkutano pamoja na dereva wangu na vijana watatu wanne. Tulirudi majira ya saa 1:30, 2 kasoro hivi. Tulifika nyumbani Jang'ombe na bodyguard wangu ambaye anaitwa Hamisi Omar Hamisi, tuliachana pale, kila mtu akaenda kwake. Mimi nikaenda zangu kwangu, naye akaenda zake kwake kwa ajili ya kupumzika kwamba tutaonana siku ya pili kwa maana ya leo. Kwa hiyo mimi nikafika kwangu, nikafanya shughuli zangu. Kama muda wa nusu saa tu au saa moja hivi, nikapigiwa simu na afisa uchaguzi wa jimbo la Jang'ombe, Bwana Miraji, akanambia una taarifa gani kuhusu Hamisi au Chai, tunamuita Chai maana yake Hamisi Omar Hamisi maarufu Chai. Kamuuliza sina taarifa yote, akanambia Hamisi bwana amekamatwa na polisi. Tuko hapa barazani, wamekuja polisi na gari wamemchukua. Kwa hiyo nikamuuliza kinachoendelea? Kinachoendelea tunakusubiri wewe tujue tunafanya nini. Nikamwambia mimi nakuja, nisubirini. Kwa hiyo na mimi nikakaa pale kama dakika 20 25. Nikamwomba sana mke wangu anatoka na nini, akanambia basi sawa nenda, lakini usiende peke yako. Kwa hiyo na mimi nikampigia simu mtu mwingine ambaye ni shemeji yangu, ndugu yake yule mke wangu, anaitwa Abdul Hakim. Nikamwambia tu Hakimu uko wapi? Ah, niko nyumbani, si mbali pale kwangu na huyo kwa shemeji yangu. Tukutane basi barabarani, twende barabarani hapo kwa sababu kuna Chai amekamatwa na polisi. Kwa hiyo hebu twende tukajue kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo tulipofika barabarani tukakutana na kijana anaitwa Harith Mbaruk Bakari na Abdulatif Abasi Zam, ambao hawa ni miongoni mwa mawakala wangu katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa. Na wao ndo wakanambia bwana Chai kakamatwa na hatujui amepelekwa wapi. Nikamwambia basi sawa, hebu tutafuteni taarifa kwanza tujue kakamatwa wapi na tatizo nini. Hatua mwanzo tulianza kwenda kwake huyo Hamis Chai, lakini kwenda kwake hatukumkuta mkewe wala nani. Mimi nikarudi pale kwenye kile kituo nilichoambiwa amekamatwa. Kwenda pale wakaniambia bwana imekuja gari ya polisi ya kiraia, lakini wameshuka polisi ambao wamevaa kiraia, wamejitambulisha toka polisi, wakamchukua huyo Hamisi, lakini hatukujua wapi wamekwenda naye. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikamwambia yule Harith, yeye alikuwa na gari, hebu tuenze tuni kituo cha polisi Madema kwa hatua ya mwanzo, ili tupate taarifa tujue kama amepelekwa pale na anakosa gani. Basi tukatoka mimi na huyo Harith na Abdulatif Abasizam na Hakimu ambaye ni shemeji yangu au Hakimu tunamuita, ikisha na vijana wengine wawili ambao walikuwa mle ndani ya gari kwa ajili ya kwenda Madema. Basi tumetoka mpaka kufika Madema, tumeingiza pale gari nyuma mnapopaki wa siku hizi kwenye ile jumba la michezani ile la mwisho nyuma pale tukapaki gari. Baada ya kufika pale nikamwambia basi nyinyi subirini, mimi niende kituoni tukajue kitu gani kinaendelea, nisubirini hapa hapa. Bahati nzuri bahati mbaya yule shemeji yangu akaniambia acha twende sote, na kijana mwingine akaniambia twende sote. Kwa hiyo sisi watu watatu tukawa tumekuja zetu kituoni kwa Madema. Wakati tunaingia kwenye hii fence tu ya Madema, siku hizi ukiingia Madema pana benchi ya askari wanakaa kwanza, wanakuuliza, wanakuhoji unakwenda wapi, unakwenda kufanya nini. Kwa hiyo baada ya kutambulisha, sisi tumekuja kituoni, tunamfuatilia mwenzetu amekamatwa na polisi, lakini hatujui amepelekwa wapi. Zile gari zilizokuwa zikitufuata pale nyuma zikaenda katika ile gari ambayo mimi nimeshuka, ambapo mle nilikuwa nimemwacha huyo Harith Mbaruk Bakari na Abdul Latif Abasizamu na kijana mwingine. Kwa hiyo wakashuka wakaenda wakamata, yani wale waliokwenda mle wakawatoa wale ndani ya gari wale vijana, Wakaweka chini ya ulinzi. Kwa sababu sisi tulikuwa tupo nje, hatujaingia ndani kituo cha polisi. Kwa hiyo ile tukio lilikuwa likifanyika kule sisi tumeliona. Nikamwambia wale polisi, basi sisi tumekuja polisi kuja kumfuatilia mwenzetu, lakini hatujapata hatua za kuripoti. Naona kuna wale wenzetu nimewacha ndani ya gari nao wanakamatwa. Wacha twende tukajue kwanza kule nje kuna nini. Kwa hiyo sisi tukatoka tena pale Madema tukarudi kwenye zile gari. Baada ya kufika pale, na mimi nikaambiwa niko chini ya ulinzi na wale maafisa polisi, lakini wapo kiraia, wametambulisha wao ni maafisa polisi lakini wapo kiraia, na wote hao ni wabara, wale ambao walikuwa hapo nje, na wengine kwa mujibu wa maelezo ni maafisa wa jeshi la wananchi wa usalama hao. Sasa wakanivamia mimi. Na wewe ndio? Nikamwambia mimi ndiye kitu gani, nataka nijue kuna nini. Bahati nzuri au bahati mbaya, katika zile gari tatu zilizokuja akatoka kijana mwingine polisi. Akawaambia huyo siye, kwa maana mimi siye. Kwa hiyo mimi pale wakanirelease, wakaniacha. Wakaamua wachukua wale wanaowatia ndani ya gari. Mimi nikarudi sasa kituoni tena Madema kwenda kuambia wale polisi lile nililoliendea. Lakini kabla hatujafika tena kule kituoni ndani, akatoka tena afisa mwingine, huyo ni wa jeshi lakini yuko kiraia kwa mujibu wa maelezo yale. Akamwambia na huyo ndiye. Kwa hiyo nikachukuliwa tena mimi, kaja katika zile gari. Bahati nzuri bahati mbaya, yule Harith alikuwa amenipa wa chaji pale wakati wanachukuliwa na wale jamaa. Kwa hiyo nikampa mtu mwingine auchukue, wale na mimi wakanikamata, wakatuingiza ndani ya gari, wakatuvisha masoksi meusi ya uso. Kwa hiyo tukakaa pale kama dakika 10 15, tukatoka pale na gari. Kwa hiyo tukatoka tukaelekea sehemu, kwa dalili tulikwenda mpaka makao makuu ya polisi. Tulivyoondoka hapo, muondoko wa pili, zile gari zilielekea njia ya Fuoni. Na kwa sababu tulifika sehemu kama na kituo cha polisi tukasimama. Kutoka pale, kutoka kituo cha polisi kile kwa kituo kingine cha polisi cha pili tukasimama, kwa maana kwamba dalili zile ni tunguu. Ikisha gari ikaingia ndani kwenye rough road ya njia za ndani. Tukaenda kipande kikubwa huko ndani. Kufika kule hatujavuliwa zile soksi, wakatuhoji. Lakini nilipofika kule sasa, bahati nzuri mbaya nikamkuta yule Hamisi ambaye tulikuwa tukimfuatilia yupo naye, kwa sikuwa kumuona kwa macho, alikuwa akihojiwa tu, anaulizwa jina na mimi tukawekwa pale chini na tukawekwa pamoja, akaulizwa jina lako, akasema mimi jina langu Hamisi Omar Hamisi, kwa sababu namjua jina na sauti, nikahakikisha yeye yuko pale, nikasema basi kumbe naye yuko huku. Tukawekwa pale mpaka karibu ya saa 7 hivi na nusu sijui 8. Mimi baadaye nikatoa tena ndani ya gari, nikavuliwa fulana yangu, nikafungwa wale macho, nikavuliwa ile soksi. Kwa hiyo mimi nikarudishwa tena, nikaja nikashtukia niko Madema. Madema nikaingizwa ndani, nikaambiwa nichukuliwe maelezo na askari wa kaunta, ambao wale hata wale askari wa kaunta kile kilichokuwa kikifanyika wao hawajui chochote, kama wamepewa amri na wale maafisa tuliokwenda nao. Wakachukua simu zangu tatu, simu wamezichukua, wakachukua funguo, walikuwa na kipochi hichi, kipochi hicho kanirudishia kwa na vitambulisho, lakini